Wananchi wa kata ya Mbagwi wilayani Handeni mkoani Tanga wameiomba serikali na wadau kuwasaidia kupata maji kwenye eneo hilo, kwani yaliyopo sio safi na salama kwa afya zao. Wakizungumza kwenye hafla fupi ya kupokea kisima cha msaada kutoka taasisi isiyo ya kiserikali ya Islamic Help, wamesema kuwa wanategemea lambo na kisima kimoja cha chemchem, ila maji yake sio safi na salama na wanakunywa pamoja na mifugo.
Yaani hali ya maji katika kijiji cha Mbagwi kwa ujumla ni changamoto. Watu wanategemea maji ya chemchemi. Maji yenyewe ni ya shida, watu ni wengi, alafu maji yenyewe ni ya chumvi. Mradi mwingine ulioanzishwa na TASAF ni maji ya lambo, lakini yenyewe hayatoshi, ni machafu kama hivyo, watu wengine wanatumia kunywa na kufulia.
Mhandisi Leonard Mayala kutoka ofisi za RUWASA wilaya ya Handeni amesema ni kweli kijiji cha Mbagwi kuna changamoto ya maji, ila tayari kipo kwenye mpango wa bajeti ya mwaka huu wa fedha wa kupatiwa mradi mkubwa wa maji.
Kama RUWASA katika wilaya ya Handeni tumejipanga kuendelea kupunguza au kuliondoa kabisa tatizo la maji ambalo lipo katika wilaya hii na baadhi ya maeneo. Kijiji hiki cha Mbagwi tumejipanga ni kijiji ambacho ni moja ambavyo vipo kwenye mpango wa kuchimbiwa visima vikubwa ambavyo tutachimba kisima alafu tutajenga mradi na miundombinu yake. Kwa ni kijiji ambacho kiko kwenye mpango wa bajeti ya mwaka huu 23/24.
Mwakilishi wa taasisi hiyo ya Islamic Help wilaya Handeni, Habibu Mbota, amesema mpaka sasa wameshachimba visima zaidi ya 200 vya maji wilayani humo, lengo ni kupunguza changamoto hiyo.
Kulingana na changamoto kubwa ya maji katika wilaya ya Handeni, sisi kama wadau wa maendeleo tukishirikiana na serikali chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia taasisi ya Islamic Help tuna visima zaidi ya 200 katika wilaya ya Handeni, na kwa sasa takriban katika kata 33 ni zaidi ya kata 25 zina miradi yetu ya Islamic Help hususan katika sekta nzima ya maji. Lengo na mazumuni ni kuiunga serikali mkono.
Hata hivyo, Mariam Kilo, mkazi wa Mbagwi, amewashukuru wadau hao na serikali kwa juhudi hizo za kuwatafutia maji, ila kuomba zaidi kupatikana visima vya maji baridi.
Kwa kweli tunashukuru sana, tulikuwa tumepata adha kubwa ya maji katika kijiji chetu cha Mbagwi, lakini kupitia shirika la Islamic Help umetupatia msaada wa kisima kirefu cha maji na kitaendelea kutusaidia kwa sababu tulikuwa tunatumia maji ambayo sio safi na wala sio salama, lakini kupitia mradi huu tunasema kwamba adha ya maji itakuwa tumepungukiwa.
Kata ya Mbagwi ni moja ya kata 33 za wilaya Handeni ambayo pia ina changamoto ya kukosekana maji ya uhakika kutokana na kutokuwepo chanzo chochote cha maji.
Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.